King'ang'anizi aliyeushinda umati, sehemu ya kwanza.
Nipitapo majaribu katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri.
Siyo tu katika kipindi cha kale, lakini hata katika wakati wetu sasa, mtoto ni mbaraka, mtoto ni mwendeleza ukoo na fahari ya jina la mzazi. Mtoto ni mbaraka kutoka kwa Mungu. Mtoto ni yule ambaye anatarajiwa kuja kudhihirisha ubora na ufahari wote wa mzazi. Lakini kutokana na upofu wake, mtoto wa Timayo, Bartimayo, kama ilivyoandikwa katika Injili, ni alama ya aibu, ni laana, ni alama ya dhambi kwa wazazi wake, ingawa yeye hakutenda dhambi wala wazazi wake. Ninaposoma, kuchunguza na kutafakari kisa cha Bartimayo, namuona mtu asiye na thamani kwa jamii. Katika upande wa pili, nauona upendo mkuu wa Mungu anapochagua kufanyia kazi mapungufu na ukomo wa wanadamu katika hali zetu duni zenye giza na changamoto ambazo kila mmoja huzipitia kwa vipindi tofauti, kama njia ya kulitukuza jina lake, jina lenye nguvu na mamlaka. Katika majuma haya kadhaa tutapitia kisa cha Bartimayo, mwana wa Timayo, yule mwombaji, na tutajifunza kuhusu imani iokoayo. Soma nami kitabu cha Marko sura ya 10 fungu la 46. Biblia inasema, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Tunamuona Bartimayo anatambuliwa kama mwombaji kipofu. Ni jambo la kusikitisha kiasi gani ya kwamba mtu huyu hatambuliwi kwa uraia wake, uhusika wake au sifa nyingine yoyote ile. Bartimayo anatambuliwa tu kama mwombaji kipofu. Kana kwamba hiyo haitoshi, hata jina analotambulishwa nalo si jina lake. Katika lugha ya Kiyunani, jina Bartimayo linamaanisha mwana wa Timayo. Katika lugha ya asili, jina Bartimayo lilimaanisha mchafu. Biblia imeeleza wazi kwamba Bartimayo alikuwa mwombaji kipofu aliyeketi kando ya barabara na aliomba kila siku. Rafiki mpendwa, je, wewe na mimi tumebeba utambulisho gani ulimwenguni? Tumeitwa majina gani? Je, tumebambikizwa utambulisho uliojaa kushindwa na uduni wa maisha? Je, tumejaribu kuondoa utambulisho huo bila mafanikio? Je, unatambulishwa kwa mapito unayopitia, umasikini na hali yako duni ya kuomba kusaidiwa kila mara? Watu wamekusevu vipi kwenye simu zao? Je, wamekusevu heri au wamekusevu tatizo? Bartimayo mwana wa Timayo alitambuliwa kama yule mwombaji kipofu. Wengi wetu leo tu vipofu, na upofu wetu unatukosesha mengi. Wengi wetu tu wanyonge na wenye mashaka, masikini, vipofu na uchi. Jambo la msingi kwa kila mmoja wetu katika siku ya leo sio kujielekeza katika kulemewa na mashaka na kuzama katika upofu ulionao, bali napendekeza kwako, mruhusu Roho achunguzaye na kuuchambua moyo auchunguze na kuuchambua moyo wako katika Jumatano ya leo, Jumatano ya maombi. Rafiki mpendwa, una ugonjwa unaokusumbua, huo ni upofu. Huna amani moyoni na mawazo yako hayawazii yaliyo mema siku zote. Je, una madeni na hali ngumu ya kiuchumi inayokusumbua na kukuzonga? Pengine amani yako kwa Mungu imepungua na haipo kabisa.
Je, ndoa yako inayumba na hakuna upendo na amani tena? Unatamani kupata mwenzi wa maisha na humuoni akitokea kwa wakati. Pengine unapambana na nguvu za giza, labda hujui sehemu yako katika maisha au katika kanisa. Pengine una hofu isiyo na sababu, labda unachekwa kwa sababu ya hali yako na kuumizwa kihisia. Pengine umekuwa mtumwa wa tamaa na mitindo ya maisha, labda una uraibu wa aina yoyote ile. Rafiki mpendwa, pengine unahisi zipo nguvu ambazo zinapigana kinyume nawe. Labda unahisi kila mtu ni wa kulaumiwa isipokuwa wewe tu. Rafiki, hayo yote yanaashiria upofu. Ndugu na dada, maisha yetu leo yamezongwa na upofu. Ni upofu na upofu na upofu kila kona. Tunaishi katika hali ya dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea. Upofu umekuwa sehemu kubwa ya maisha yetu, na hata mara nyingine tunaupokea kama ndiyo maisha tuliyopewa kuyaishi. Upofu unatusahaulisha kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka, ni mfalme, na kwamba sisi tu wana na binti zake na tuna thamani ya damu ya Yesu aliyotufia pale msalabani. Yohana wa kwanza 3:1 anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Baba mpendwa, asante kwa ajili ya siku ya leo. Kama Batimayo, tuna upofu wa aina mbalimbali. Siku ya leo twaleta kwako upofu tulio nao. Wewe unayejua kusoma mioyo, soma moyo wa kila anayesikia sauti hii. Tuponye upofu tulio nao, ili hatimaye tuweze kufikia vilele na tuwe watu ambao umetukusudia tuweze kuwa. Ndivyo tuombavyo katika pendo lako Yesu. Amen.
Batimayo kipofu aliketi njiani, akasikia kutano
La Yesu akipita,
akapaza sauti, Yesu wangu nisikie, nahitaji mimi kuona.